Kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu fedha imewasilisha ripoti yake kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2026. Hii ni baada ya kukamilisha zoezi la ushirikishwaji wa umma na kupokea maoni kutoka kwa wadau mbalimbali nchini. Kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Molo Francis Kuria Kimani, miongoni mwa maswala yaliyowasilishwa na kujadiliwa sana ni pendekezo la ushuru kunradhi wa simu za mkononi. Kamati ilisema ingawa Wizara ya Hazina ilieleza kuwa mfumo uliopendekezwa ungepunguza gharama ya ushuru kwa simu, wajumbe hawakuridhishwa na mpango wa kuhamisha ushuru huo kutoka wakati simu zinaingia nchini hadi wakati wa kuanzishwa kwa matumizi. Kamati hiyo imeongeza kuwa mswada huo si wa kuongeza ushuru pekee.
On the very much debated issue on taxation on funds, Honorable Speaker, we agree with the National Treasury that the framework as outlined in the bill will lead to a reduction on tax on funds. However, Honorable Speaker, upon further engagements with Kenyans and engagements with the Communications Authority, changing the tax incidence from when the funds come into the country to at the point of activation, Honorable Speaker, we are not convinced that we are ready to tax funds at the point of activation.
So as we allow them to deal with the issue of activation to avoid funds coming from all over without taxes being paid on them, which is the situation in Kenya, and they said they would be refining it, we bring it later on. The taxes which were proposed for removal, Honorable Speaker, we agree they be removed so that the funds are cheap, and Honorable Speaker, so that we are also an attractive import destination for funds and we can get those taxes related to imports.
But is Honorable Robert in order to be using the floor of this house to misinform the country that there is tax on Mtumba? Because, Honorable Speaker, this bill is here before us. And I have gone through this bill clause by clause. What Robert is saying is a propaganda that is being propagated out there.